Yaani moja wa watu ambao hawaamini kabisa matokeo ni wewe.
Kweli kabisa.
Hivi unafikiri ni kwa nini nimekosea wapi?
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Mechi imekuwa na matokeo ya kikatili kwa upande wetu, imetuumiza. Kwa sasa tujipange, tuangalie michezo iliyobaki.
Moja ya mashabiki niliwasikia pale wanasema Simba ilijiamini sana kupitiliza, ikasahau kwamba Raja ni timu nzuri na hawakuwaheshimu Raja. Hii nayo pia labda ina ukweli kiasi gani?
Hapana, unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna muda inakuwa uko wazi. Ukiona mashabiki wanavyolalamika sana hivi, mashabiki wageni, tumezidiwa na Raja, wametufunga. Lakini mimi mshabiki wa Simba wa muda mrefu, najua vitu vingi, naona vitu vingi. Mimi naomba kwa viongozi wangu.
Sawa.
Viongozi wangu wote wa Simba ambao wapo wanaisimamia Simba. Kwa maono yangu mimi madogo, naomba niwashauri kitu kimoja. Uchaguzi wa Simba umeisha, si ndio? Tufunike kombe, mwanaharamu apite, wafunge makando kando yote, Simba iwe nguvu moja. Simba leo tunafungwa, utamlaumu Sawadogo, utamlaumu Chama, utamlaumu nani, utawabebesha mzigo ambao ustahili kuwabebesha. To be honest, mimi naona kabisa Simba tunafungwa kwa sababu nguvu moja haipo.
Umebeba jezi za TP Mazembe.
Yes.
Na kesho mtana anacheza dhidi yao hawa.
Ndio.
Ina maana gani?
Nitaendelea kuwa shabiki wa TP Mazembe. Siwezi kuwa mnafiki.
Kwa nini sasa?
Kesho mimi nitakuwa shabiki wa TP Mazembe.
Hiki si ndicho kilichotuponza leo kwa hatutaki kuungana kama Watanzania. Mama ameamua tuungane. Nini, kwa nini sisi hatutaki kuungana?
Mama anatupa motisha. Sawa. Tuende tufanye vizuri. Lakini Simba na Yanga hatuwezi kuungana kwa sababu tumelelewa hivyo, tumekuzwa hivyo. Si tukiungana tutaungana kinafiki. Naamini umeona hapa watu wanatoka wanapiga mavuvuzela, wanashangilia. Kati mimi hapa binafsi naumia.
Umeumia.
Kwa hiyo leo utaniambia mimi nini kesho nije kwa shabiki ya Yanga? Takuwa mnafiki.
Sasa hizi jezi hizi umezinunua au unaziuza?
Na mimi siwezi kuwa mnafiki. Siuzi hizi jezi za wanangu, tuna jezi 4 hizi. Mimi na wanangu.
Kamati ya roho mbaya.
Hapana, wanangu kutoka Bella Family. Hapa namzungumzia Wizi, namzungumzia Mudibela, meneja afisi.
Unawaambia nini sasa kesho mtani naye pia?
Tutakuja kuangalia mpira, tutakuja kushangilia, matokeo yatayokuja ndo hayo. Lakini binafsi mimi niwe wazi, nisiwe mnafiki, naombea Yanga afungwe kama tulivyofungwa sisi, na naamini anafungwa.
Bwana pole sana bwana. Kwa sababu
Asante sana. Kwa sababu sisi wenyewe ambao tuna uwezo, tunaweza mashindano hayo, umeona kilichotukuta. Na Mazembe rekodi zake ziko vizuri Tanzania, hajawahi kupoteza hapa na timu yoyote. Yanga nikiwaangalia walivyo, naona naenda kuadhibiwa tu kesho.
bwana anko, mambo vipi?
Poa poa mama.
Moja ya kitu ambacho naweza nikakupongeza, umekuja kama mzalendo wa Simba Sports Club na rangi zako mbili za Simba. Matokeo yamekunyong'onyesha, umepoteza goli 3-0. Unawaambia nini mashabiki ambao wameondoka na simanzi kubwa hivi sasa?
Tujipe moyo tu, limeshatokea. Kama limetokea limetokea. Kwa hiyo tujipe moyo, tuangalie mechi zingine zinaokuja. Basi kama tutapata ushindi basi alhamdulillah, tuombe Mungu tu. Cha kwanza tuende tunapoenda huko Vipers, Mungu atujalie wajipange vizuri timu pamoja na makocha, viongozi wa timu wa kule, tuende tukapambane, tujue tunapata ushindi. Tukipata ushindi kule wale tukafunga nje ndani kidogo inatuletea morali mzuri na tufikisha angalau pointi 9.
Unafikiri Simba leo imekosea wapi kama wachezaji?
Yaani mimi nasema kocha wa viungo ajiangalie vizuri. Wachezaji ni wazito kila idara. Sio beki, sio nyumbulifu wa katikati, wachezaji wote ni wazito. Kule mbele ndio usiseme kabisa. Hakuna, yani mchezaji ambao alikuwa ananyumbulika kidogo kidogo at least ni Sako. Mnaweza mkasema Sako kwa sababu jezi yangu mimi nimeandika Sako.
Wewe kidogo tuone.
Umeona?
Kweli ameandika Sako na namba 10 hiyo. Twende brother tukusikilize.
Umeona sasa kidogo yule alikuwa ni mnyumbulifu, alikuwa anakashikashi mpaka wenyewe Arabu alikuwa anaogopa. Ila tu oli kwamba Kilichotokea leo, wale wa jamaa wako vizuri kwenye lenki ya kafu, wenyewe ni watatu kweli wako vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kudai chochote. Timu yetu imejitahidi, mbona wenzetu wameenda kule wamepiga goli 5, lakini na sisi tuangalie huko tutakapoenda kwao, angalau tupunguze magoli, maanake la sivyo kaka mvua ya mawe.
Tujipange tena upya.
Yaani tujipange vizuri. Kule tukienda kwao ni mvua ya mawe. Kwa hiyo mpira leo tuchezee hapa nyumbani kwetu, tukienda kwao ni balaa zaidi. Lingine napenda kuambia mashabiki wote wa Simba, huu sio ushangiliaji wetu. Watu wanakuja kutoka kwa Arabuni kweli wanashangilia, wanatamba uwanja mzima. Sisi ukitaka kusimama na sisi tuamshaamshe kama vile wanyuma wako wanakuambia kaa. Sasa hapa tumekuja kukaa au tumekuja kushangilia mpira? Tujiangalie vibe, wanapoona wachezaji kwamba vibe ni zito la Simba, watu wamenyanyuka, wanataka ushindi, na kweli ushindi unapatikana. Angalia wenzetu wametaka ushindi, vibe mwanzo mwisho, wamevua mashati mwanzo mwisho, wanashangilia kweli. Nani wachezaji wao wakaona hawa ndugu zetu wanavyoshangilia hivi, kuna jambo wanataka ushindi, na ni kweli ushindi umepatikana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sako Simba, mimi natokea hapo Buguruni.
Kutoka wapi? Bwana, asante na pole sana kwa matokeo leo.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana.